Halo baby, yani nimekwambia wewe nitakuja tu. Hiyo vipi wewe? Wewe.
Kaka, wewe kaka, kumbe uko hapa. Dada kachanganyikiwa.
Dada akachanganyikiwa vipi wewe mbona unanichanganya wewe?
Dada kachanganyikiwa, sikia dada kachanganyikiwa wewe vipi? Twende basi, dada kachanganyikiwa kule.
Mume wangu, yaani siku hizi najikuta ni mtu mwenye furaha napokuwa na wewe tu hivi nikishinda na wewe, lakini kuna wakati mwingine unakuwa unaondoka, yani unasahau kama vile yani nyumbani umeacha mtu.
Ni vitu vya kawaida. Hata mimi ninafurahi sana kukaa na mke wangu. Umeelewa? Yaani nikikaa na wewe najisikia furaha mpaka inapitiliza.
Kweli?
Hey.
Sijui.
Hujui sababu.
Yaani sijui temu wewe wamekupa likizo huko.
Hamna likizo, wewe kweli tena kuna likizo? Studio ina likizo. Likizo unajipa mwenyewe.
Mimi nikajua labda mnapeana likizo mnapumzika.
Kuna. Nimeamua tu kukaa.
Ehe. Alafu mume wangu nimekumbuka.
Nini?
Kuna yule mdada uliokuwa unatembea naye kipindi kile, nimekutana naye kawa chizi. Lakini upo chizi ila ni mjamzito. Je, ule ujauzito ulimpa wewe?
Wewe na wewe. Usisema mtu chizi. Cha pili umesema ana mimba. Chizi analala sehemu yote, anakaa sehemu yote, kwenye matakataka huko, kwenye majalala. Na isitoshe sometimes watu wanambaka. Wakimbaka wanampa mimba. Sasa mimi nije kutembea na chizi nimpe mimba? Eh?
Nikasema huyu hawezi kupewa na watu baki tu. Kabidi nimuulize mume wangu kwanza. Ndio maana nimeona nije nikuulize.
Hivyo vitu vipo na vinatendeka. Watu wanabaka machizi, wanawatia mimba, wanaacha watoto wanahangaika tu. Umeelewa? Hawana pa kupelekwa. Sasa hilo swala kwangu mimi sio kweli. Nikwambie kitu kimoja, hilo swala kwangu mimi sio kweli. Alafu kumbuka, hii nyumba sasa hivi imetulia. Hii nyumba sasa hivi imetulia. Wewe unaleta vuguvugu wewe. Choko choko unazianza hizo. Mimi nitaondoka.
Mume wangu umeanza.
Eh?
Ah bwana usiondoke. Nishakuzoea tena. Ili usiondoke, nishakuzoea.
Haya.
Mdogo wangu.
Usikia kakake.
Yaani mimi kuna kitu kinaniuma sana mdogo wangu.
Kipi tena?
Nimekaa nimefikiria. Yaani nikimwangalia huyu mtoto, mimi roho yangu inaniuma sana. Kwa sababu kija kuangalia mdogo wangu, sisi hatuna uwezo wa kumlea huyu mtoto. Kula yetu wenyewe ya tabu. Ukija kuangalia na mama yake ndio yupo kwenye hali mbaya kabisa ni. Bora kama angekuwa mzima kidogo angemlea yeye mwenyewe. Sasa basi, mimi kitu nimeona cha kufanya, huyu mtoto bora tumpeleke kwa bibi yake.
Kwa bibi yake.
Ndio.
Maamuzi sahihi ya kumpeleka kwa bibi yake.
Ni vizuri kwa sababu nimeangalia kama tukimpeleka kwa babake huyu mtoto, ile familia tutaenda kuivuruga upya. Unaona? Kwa hiyo bora tumpeleke kwa bibi yake akae kule kule.
Maamuzi yako yapo sahihi.
Sawa sawa mdogo wangu, afadhali umenielewa.
Kakangu, mimi siwezi kukuelewa wewe tena, nitamuelewa nani mwingine?
Sasa hivi naona heshima inarudi.
Kwani kwa sikuheshimu?
Dada zangu nyie.
Karibuni wageni.
Asante sana. Nzuri, bi mkubwa. Bana, sisi tumekuja hapa tuna matatizo. Kama unavyojua bi mkubwa, sasa hivi si hali yetu mbaya. Isitoshe na dada yetu sasa hivi kapata matatizo makubwa. Sasa nimekaa na mdogo wangu tukafikiria Kaona sisi huyo mtoto hatuwezi kumlea, uwezo wetu mdogo. Sasa tukaona sio mbaya tukimpelekea bibi yake akamlea.
Dada yenu?
Yeah.
Dada yenu yupi huyo?
Mwanamke mwenyewe alikuwa mpenzi wa shangazi yako.
Nangoka.
Ngoka huyo huyo.
Maana nafikiri navyojua damu ya mtu haipotei na mtoto hawezi kukataliwa.
Sawa bibi. Kabisa bibi.
Kwa kuwa ni damu ya mwanangu, mimi nimeipokea kwa mikono miwili.
Sawa sawa.
Nitamlea kama nilivyomlea baba yake. Haina shida.
Nashukuru. Sawa. Nashukuru sana.
Hilo halina tatizo.
Karibu sana rafiki yangu Ngoka pamoja na shemeji.
Asante ndugu yangu. Nimekaa muda mrefu sana. Nimeamua leo nije kukutembelea ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante, nimekaa na shemeji yako nikasema bwana sijawatojumuona huyu bwana muda mrefu, inabidi tukamtembelee pale nyumbani kwake.
Kiukweli na leo umepata bahati. Maanake hapa jana nilikuwa na mzee na nani yule Samangwana. Na leo tena kuna mtu mmoja kanipigia. Yaani sasa hivi ndo nimetoka kuongea. Oya njoo kwenye mambo yetu. Nikasema hii dili angekuwa rafiki yangu Ngoka hivi.
Ah, laki. Hilo swala mimi sasa hivi nimelifuta. Huko sipo tena. Kia Mungu nakwambia, nimeamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu wangu. Na nimeamua kurudi kwa waifu wangu na familia yangu. Naishi kwa raha. Yaani sasa hivi najiona nipo kama peponi. Kwa raha ninazopata. Naishi na mke wangu vizuri, naishi na familia yangu vizuri. Situmii tena hivyo vitu.
Ngoka Ngoka acha kuniigizia bwana.
Kweli shemu, unadhani anakutania? Hata hakutanii. Anachosema kiko yupo sahihi.
Umempa nini huyu mtu mpaka abadilike kiasi?
Sijampa chochote kile, ila inafikia kipindi mtu lazima ubadilike. Maisha pia si unajua yanabadilika. Kuna maisha ya chini na kuna maisha ya juu. Wewe hapo ulipofikia shem, naona unatakiwa uoe. Unatakiwa uishi na mwanamke. Kwa maana ukipata tatizo ndani, nani atakaye kusaidia? Eh? Au na mke, nani atakaye kusaidia? Lakini ukiwa na mwanamke ndani, ukipata tatizo inakuwa rahisi kukusaidia. Ndio hii unasikia kwamba mtu amefariki, haonekani, hajulikani alipo, kumbe mtu yupo ndani tu amefariki, maskini watu hawajui. Kwa hiyo shem, nawe unatakiwa uoe, ni wakati wako wa kuoa na kubadilika kama mwenzio.
Alafu kitu kingine, ukiendekeza sana starehe, kuna vitu fulani unakuwa unapoteza. Utakuja kujikuta unaua hata biashara uliokuwa nayo. Maana kila siku unatoa au uingize. Unaelewa? Na wanawake wenyewe wale hawana faida. Leo anakuja unampa shilingi 50,000, kesho yule unampa shilingi 30,000, unachoingiza nini? Mpaka sasa hivi wewe hapo ukichukulia una mtoto hata huyu. Na vile vile wanawake, mfano mmoja nikupe, yani wanawake wanaishi kwa standard. Kwamba mtoto akizaliwa mpaka miaka 18 anakuwa anampenda sana babake. Lakini akifika miaka 18 mpaka miaka 25 anahama, anakuwa anampenda sana boyfriend wake, anakuwa ananyoa viduku sijui nini, baba tena kamwama pale. Baba anapiga kelele. Akifika miaka 25 hadi 35 anataka apate mtu mwenye gari, si mwenye vitambulisho hivyo nini, si pesa pesa apewe. Lakini akifika miaka 35 mpaka kuendelea anataka aolewe. Akifika miaka 45 pale maji yashaenda down. Yeye anapenda sasa pale apate mtoto. Lakini ikifika ile miaka 55 imekwisha, anatamani aishi hata na mume wa mtu katika maisha yake, ili aweze kujiweka na wewe kwenye heshima kwamba mimi sasa nina mume na mimi nazeeka na mume wangu. Unaelewa? Huo ni mfano mdogo tu nimekutolea. Ina maana mimi sasa maji yashaenda ukingoni.
Kwa hiyo Ngoka nataka kusema na mimi nitakapofikisha miaka 30 mpaka 35.
Ndio hapo ulipofika sasa hivi. Sasa tafuta mke. Utakuja kuaibika. Umeelewa? Turudi kwa Mungu wetu. Umesikia shehe?
Ukweli rafiki yangu.
Au unaogopa?
Kweli uko sahihi.
Sasa sisi hatukai sana. Tulikuja kutembelea tu mara moja. Mimi naomba tukuage tuelekee.